I hope you good kokote ambako umeweza kunitegea sikio lako na tunasikilizana vyedi kabisa. Niita Vida Mswazi, ukiniita Vida Mswahili inakuwa vyedi zaidi. Niko on MRC, nazidi kukupa zile update ambazo zinakuwa zinatokea kila itwayo leo. Sasa tunafahamu kwamba msanii wa muziki wa rumba hapa tunamzungumzia Bwana Hamis Baba H.BABA. Huyu alikuwa ni shabiki kindakindaki, shabiki lialia kutokea pale Konde Gang, na tuliona alivyokuwa anamwattack sana Diamond Platnumz. Hebu tujikumbushe kile ambacho H.BABA alikuwa akikizungumza kuhusiana tu na upande wa pili kipindi anamsupport Harmonize. Haya ni baadhi ya madongo ambayo alikuwa akiyatupa kuelekea kule WCB. Huyu hapa.
Matamasha yamefanyika sehemu, kuna wasanii wameumia. Kuna wasanii wamekula za uso huko mpaka huruma. Kuna msanii katoka Dar es Salaam kwenda kuandaa show Kasulu, wameingia watu watano. Hapo watu watano walivyoona hakieleweki ukumbini, wakaanza kuomba hela zao. Akatoka pale chakula za uso kanuna, katukana na watu, kaenda Kigoma mjini, kambulia watu 20. 10 wameingia bure sababu ni washikaji zake. Watano ndo waliolipa. Alafu watano wamepenya. Jamani, umaarufu wa Insta sio umaarufu wa mikoani. Kuweni makini, mtazalilika. Hapa najipanga nimtumie nauli kwa sababu atafia huko.
Hizo ni tambo ama cheche za msanii H.BABA alizokuwa akizifanya kila itwayo leo kipindi ambacho yuko pale Konde Gang, na alikuwa anaonesha ushabiki wa hali na mali juu ya ndugu yake ama mtu ambaye alikuwa akimsapoti Bwana Harmonize. Sasa tunafahamu kwa hivi sasa kuna sintofahamu ambayo imeweza kutokea na tunamuona msanii huyu H.BABA ameweza kuhamia upande wa pili WCB, na sasa hivi ameanza kusupport kila kitu ambacho anakifanya msanii Diamond Platnumz. Kati hapo awali yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kumcrush na kupinga vitu mbalimbali ambavyo alikuwa anavifanya msanii Diamond Platnumz. Sasa hivi tunaona kwamba msanii H.BABA amekuwa karibu sana na lebo hii ya WCB na amekuwa akisapoti kwa namna moja ama nyingine. Sasa tumeona hizi kwenye ukurasa wake wa Instagram alipokuwa akianza kupost picha za Diamond, video za Diamond, lakini sasa hivi ukitembelea kwenye ukurasa wake wa Instagram, msanii huyo H.BABA ameweza kubadilisha profile picha na kuweza kuweka picha ya msanii Diamond Platnumz. Haya ni mahaba, haya ni mapenzi ya dhati ambayo anayoonyesha kutoka kwa msanii Diamond Platnumz. Na sasa hivi H.BABA amekuwa akisapoti kila kitu ambacho Diamond Platnumz amekuwa akikifanya ama akiposti katika ukurasa wake wa Instagram. Kuna moja ya posti ambayo ina siku moja mpaka hivi sasa. Hii ni posti ambayo Diamond Platnumz aliweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Diamond aliposti picha ambayo ina maneno yameandikwa hivi, Flowers 2. Tukumbuke msanii Rayvanny ni msanii ambaye yuko chini ya lebo ya WCB na kuna EP yake ambayo ameweza kuitoa kwa hivi sasa. Sasa Diamond Platnumz ameweza kuiposti EP, jina la EP hiyo ambayo inajulikana kwa jina la Flowers 2. Hii ni EP ya msanii Rayvanny kutokea pale lebo ya WCB. Sasa Diamond Platnumz aliweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwajuza baadhi ya mashabiki wake na mashabiki ambao wanausapoti muziki wa Rayvanny kwamba Flowers 2 EP tayari iko hewani na tayari imeshatoka. Tutambue kwamba EP hii ilikuwa ina nyimbo 9. Baada ya Diamond kuposti hiyo picha, aliambatanisha na ujumbe ambao umeandikwa hivi, special one for these special ones, Flowers 2 by Rayvanny, all anasema one on all platform now. Sasa hiki ni kitu ambacho Diamond Platnumz aliweza kukiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Baada ya Diamond kuposti, tukaona maraia kibao wameweza kutoa comment zao pale, lakini mtu ambaye pia nilimuona ameweza kutoa comment alikuwa ni msanii H.BABA. H.BABA alipita na kuweka caption ya moto, umeona, ikimaanisha kwamba EP ya Rayvanny ni fire, yani ni moto, haishikiki na vitu kama hizo. Mbali na hiyo, nilikaona comment nyingine ya msanii Rayvanny. Rayvanny yeye alipita na kuweza kucomment, aliandika Lion, afu akaweka vimoji kama vya kushukuru, pia akaweka vimoji vya moto. Hiyo ni comment ambayo Rayvanny aliweza kuitoa baada ya Diamond Platnumz kuweza kuposti hivyo. Sasa kitu ambacho amekifanya H.BABA cha kuweza kuweka profile picha katika ukurasa wake Instagram na kuweza kutoa comment katika posti ambayo Diamond Platnumz ameweza kuposti, ndo kikanifanya mimi kinipe ujasiri wa kuweza kumpigia simu bwana H.BABA, na hiki ndicho kitu ambacho H.BABA aliweza kuzungumza baada ya kumpigia simu. Huyu hapa kwenye line.
Yangu mbovu imeingiliwa mata, ina posti vitu vya Diamond. Ndio niko hapa kwa fundi narekebisha simu. Mbona hata mmoja msamaria mwema hajajitokeza hata kusema tumnunulie H.BABA simu? Mbona nyinyi yani sioni wanahabari mnashindwa kunichangia hata mimi mtaninunulia simu?
Watu wanasema tatizo umekuwa kigeugeu, wanaweza kukununulia simu lakini bado ukaendelea kusupport upande mwingine H.BABA.
Sawa, sasa wewe ambaye ni kigeugeu ambaye unamuona wewe, mimi na maisha yangu na hela zangu.
Huyo ni H.BABA, na kama ulivyomsikia ameweza kufunguka vitu vingi sana kuhusiana na kuweka profile picha katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa H.BABA ameshindwa kufunguka, na kama ulivyomsikia anasema kwamba simu yake imeingiliwa na maji na ndio maana posti zimekuwa nyingi, kwa hiyo hata hii profile picha inaweza ikawa imejiweka yenyewe. Sasa wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza, una lipi la kuniambia kuhusiana na vitu ambavyo anavifanya kwa sasa hivi bwana H.BABA akionesha akisupport upande wa pili kule WCB, lakini pia una lipi la kuniambia kuhusiana na jibu ambalo H.BABA ameweza kulitoa na kusema kwamba kwa posti ambazo tunazoziona huko Instagram katika akaunti yake ni kwamba simu yake imekuwa ikijiposti yenyewe kwa sababu tu ya matatizo ya kuingiliwa na maji. Una lipi la kuniambia? Basi drop ya comment kule YouTube, ila usisahau kusubscribe, usisahau kulike, kucomment na kushare pia. Tufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. I'm got the name on the MRC. Nite Vida Mswazi, ukiniita Vida Mswahili inakuwa vyedi zaidi sana. Tufollow kwenye peji zetu za mitandao kuanzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tufollow na tusubscribe pia. Tinga ni moja tu, Bona TV.